Ladies and gentlemen, wapenzi watazamaji, kwa majina naitwa Mageo Peter, CEO Napeiz Electronic Shop. Leo nawakaribisha katika duka letu la Napeiz ndani ya town yetu ya Mabera. Kumbuka kwamba waweza kuja utembee uangalie, tuko na bidhaa mbalimbali, tuko na TV. Na kumbuka kwamba TV zetu ni OG wanavyosema, na pia vile vile tuko na TV aina mbalimbali, remote zake ukihitaji kipindi, yani kumaanisha kwamba ni one shop at a time. Ndio maana tunasema kwamba Napeiz Electronic Shop si lazima kuja na pesa ikiwa cash. Hakikisha kwamba umetembea kwenye duka letu, unaona kifaa ambacho nakihitaji, unalipa mdogo mdogo, ukimaliza tunaleta hadi kwako nyumbani.
Alafu kitu kingine niwaambie tu, vitu vyetu ni OG na ziko na warranty. Kuna niko na warranty ya 2 years, 1 years. So hakikisha umetutembelea na pia namba zetu ziko hapo. Ukihitaji kitu chochote kinachohusiana na stima, umeme, nini, friji kwa nyumba, viti, meza, kila kitu, redio, tuna masystem. Ukitaka system kama speaker zile za show tunazo. Ukihitaji kama TV kubwa tunazo. Ukihitaji friji ambayo inagandisha baada ya sekunde 2 tunayo. So tutembelee Mabera, duka letu linapatikana Mabera Town, njia ya kwenda Sirari Migori. So tutembelee hapo, utaweza kupata vitu vyetu murwa, na pia unaweza order vitu zako pia, tunaweza kuletea mpaka sehemu huko, na delivery ni free. So yaani wewe usiogope, piga simu popote ulipo, uwe Migori, uwe Kisii County, Migori County, Kenya, Tanzania, sehemu yote tu tunakuletea for free, nauli ni bure.
Thank you for sending me a gift. Oh wow, I really appreciate, guys. I can see Jody have sent for me some kisses. Oh wow, I can see even Isa have sent for me some kisses. So guys, continue tapping the screen. Tap tap the screen, guys. I can see even Isa have sent for me. I can see Isa have sent for me some kisses. Oh wow, can you imagine, guys? A kiss. Oh wow. I can see John have sent for me a king. Oh guys, I really appreciate. I really appreciate so much. I can see Johnson have sent for me a lion. Johnson, thank you so much. Continue tapping the screen, guys. I love you too. Yeah. So tap tap the screen, guys.
Kama kuna mtu mzuri duniani, jamani ni mama.
Yeah. Continue tapping the screen.
Kama kuna mrembo duniani, jamani ni mama. Kama kuna furaha duniani, ni lako mama.
Jamani ni mama, jamani ni mama, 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 hakuna kama mama, kama kuna mrembo duniani, jamani ni mama, mama, tumwimbie basi.
Jamani ni lako.
Kama ni mama, kama
Jamani ni mama. Kama kuna mrembo duniani, jamani ni mama.
jamani ni mama, kama kuna mtu mrembo duniani, jamani
Continue tapping the screen. Tap tap the screen.
Jamani ni mama.
ni mama, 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 jamani ni mama.
Jamani ni mama. Samahani bosi.
Nadia, hakuna baya hapo, siogope. Nama wewe nawe.
Una uhakika umempima vizuri?
Yaani bila shaka nimempima kwa usahihi, yuko sawa. Cha kukushauri tu ni mzidi kumtia moyo na mzidi kumfanyia mazoezi, atakuwa imara na atasimama.
Sawa dokta, nimekuelewa.
Mimi si mkaaji, ngoja nitoke, mubaki salama.
Sawa.
Haya.
Nilikuwa nimekumiss mimi.
Kweli, hata mimi pia.
Tangia niingie katika mahusiano na wewe, nilikuwa natamani hivi sana.
Lipi hilo makuu?
Hivi mimi mjamzito.
Ukweli, kwa hivyo kuna mtoto kwa tumbo, mtoto wangu.
Na ujauzito wako.
Alhamdulillah ya Rabbi. Alhamdulillah. Ukweli, huyo mtoto akizaliwa hatakuwa na shida. Akizaliwa kama ni queen ama king hatakuwa na shida yoyote dada.
Kweli.
I promise.
Ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia.
Yaani jamani, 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 nina furaha kiukweli mno. Hivi mimi mnavyoniona hivi, mimi wa kuitwa baba. Mwanaume kweli, sifa mwanangu, sifa. Mwanaume sifa. Yaani mimi wa kumtia mtu mimba mimi?
Uko na huo uwezo kaka.
Mwanamke yupi huyu? Wewe.
Zidi.
Oa, acha dharau baba. Nyumba ya kwangu sio ya kwako mshamba wewe.
Wivu hiyo babangu, nilikwambia siku zote una shobo wewe, wivu.
Oa, tuheshimiane baba. Tuheshimiane babu. Oya mkanye wewe baba.
Unajua nini? Msilolijua ni sawa sana usiku wa giza.
Nishagundua nyie mna wivu.
Sio wivu baba, tembea, acha ushobo wewe. Au wasikia afu sikia oya. Maisha yako kama ujipendi nakwambia. Unajua kung'oa kichwa nitembea nacho mchana kweupe wewe mbwa. Chichanganye wewe mbwa uone. Tembea na kichwa sokoni wewe. Tumbili mmoja huyu. Oya. Huyu yule. Awe makini sana na kwenye mambo yangu mimi. Sipindishi mzee.
Maliza, maliza kazi. Maliza. Zipi?
Mshanikata mudi babu.
Mama, ni muda wa kula sasa, sawa? Ukule upate nguvu, angalau pia mimi nifurahie. Good. Wow. At least nafurahia. Haha, ingine ya mwisho.
Mama, mama,
Jamani ni mama.
Nadia, hakuna baya hapo, siogope.
Kumbuka ile issue niliwaambia imeingiana. Hata nyinyi nataka mkuwe na kazi. Yaani Mungu akijalia kuanzia next week mchongo ishakuwa tayari.
Yaani sikiza hapo tu kwenye kazi hapo. Umeongea hapo jira. Tupatie kazi ambayo inaeleweka.
Msikuje ikawe moja mbili ukatuambia kazi imefeli, tutavurugana au sio?
Ndio hivyo mwana.
Ah, mna.
Kama ni mchongo mchongo unyoke kabisa.
Ishanyoka.
Hiyo imeisha.
Ah, cheers.
Bosi kawalika sherehe. Kwa hivyo naomba mjumuike wote. Mfike, yani fikeni na tumbo lenu tu.
Yule bosi wenu.
Mje kabisa mkiwa sawa, yani msijisumbue kwenye chakula.
Alafu vipi kuhusu mizinga itakuwepo ama ni mambo na miaisho tena?
Ah, kwenye mizinga ondoa shaka. Yaani huko ndo mizinga ipo tena full tank. Alafu pia nilikuwa nasahau kitu hivi. Yule demu wangu Zipi yule ndo siku ndo maana atakuwa nampa zawadi.
Zipi?
Yeah.
Bana, mambo na mademu utakuja kuacha siku gani?
Oh, vipi? Alafu yule mteja mwingine alilipa?
Eh, ashalipa.
Sawa, tayari. Kwa makini.
Ila bosi, madam akija kugundua kwamba niko sehemu kama hii na wewe, tutatokea nini?
Welcome.
Thank you. Nadia, umeonaje hii place?
Ndiyo, nimeyapenda sana. Ila bosi, kwa nini umenileta sehemu kama hii?
Surprise tu, niliona kufanyia surprise. Kwani ni vibaya?
Surprise? Je, bosi akija kugundua kwamba tuko na wewe hapa nje, si tutaleta shida, afu nitapoteza kazi yangu.
Hapana, sidhani. Maanake si unajua hii ni jambo la kawaida. Pia yeye anaweza kufanya hivi. Sioni kama kuna ubaya. Kuwa huru mama, sawa? Sasa usiogope. Uko na mimi hapa, usiogope. Sawa? Tumeelewana? Okay. Cheers. Cheers. Kesho ni siku ya wapendanao. Je, utaenda nyumbani?
Ningependa sana kwenda kumwona mama, ila sitaenda, maana nitakuwa busy sana kesho kazini.
Ni sawa, lakini nyumbani tutakuwepo sisi, so ni vizuri kama ungeenda. Nitakupa nauli.
Ni sawa bosi, najua kwamba wewe ni bosi wangu na utafanya chochote kile ambacho nahitaji, ila siko tayari kwenda nyumbani. Kwanza tukimwangalia mama kule nyumbani katika hali yake, siko tayari kumwacha katika ile hali. Nataka niwe naye karibu.
Okay, lakini si nimekwambia tutakuwepo nyumbani, so mama tutamwangalia.
Najua hilo bosi. Alafu si mmeniandika pale nyumbani kumtunza mama ama kumwangalia, si ni kweli? Sasa nikiondoka nitamwacha katika mazingira yapi? Jamani, nataka nikuwe karibu na yeye. Kuhusu mama, tamtumia hela kidogo pale nyumbani, then atakuwa na day tu nzuri.
Okay. Okay, sawa basi. So nitakutumia pesa umtumie mama yako, sawa?
Okay, sawa.
Sawa. Okay. Okay. Enjoy basi. Endelea.
Mambo. Ila samahani. Nimeambiwa nikae mbali na wewe. Lakini ninavyojijua mimi siwezi kaa mbali na wewe kwa sababu nakupenda.